Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Tunaambia Mungu ni asante kwa wakati huu, ni asante hata kwa hiki kipindi cha Kwaresma ambacho tumekianza. Tushike hizo vipengele vitatu: kusali, kufunga na kutoa sadaka. Tunaenda kupata somo kutoka kitabu cha Nabii Yoeli sura ni ya 2 mstari wa 12 hadi 18. Bwana asema hivi: mnirudie kwa moyo wenu wote, kwa kufunga na kulia na kuomboleza. Irarueni mioyo yenu, sio mavazi yenu. Mrudieni Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ni mpole na mwingi wa huruma, sio mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, ni mwenye kuisikitikia taabu yenu. Ni nani anayejua? Labda atarudi na kusikitika na kuwaachia baraka yake. Mtolee Bwana Mungu wenu matoleo na sadaka ya kinywaji. Pigeni baragumu katika Sioni, mtoleeni Mungu mafungo, tangazeni kusanyiko la ibada, kusanyeni watu wa taifa, muwaite katika mkutano mtakatifu, muwakutanishe wazee, muwakusanye watoto wachanga nao wanyonyao maziwa. Bwana harusi atoke chumbani kwake na bibi harusi katika kikao chake. Kati ya mlango wa hekalu na altari walie makuhani, walio watumishi wa Bwana, waseme: E Bwana, ulihurumie taifa lako, wala usitoe urithi wako upate aibu na kuchekwa na mataifa. Kwa nini katika mataifa waseme, yuko wapi Mungu wao? Ndipo Bwana aliitendea nchi yake kwa moyo wa mapendo, akalihurumia taifa lake. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Irarueni mioyo yenu, sio mavazi yenu, mrudieni Bwana. Irarueni mioyo yenu, sio mavazi yenu, mrudieni Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio. Ukristo utoke kwenye moyo. Ukristo utoke kwenye moyo, ili matendo yetu mazuri, mawazo mazuri, matendo mazuri yazidi kuonekana. Tumeanza kipindi cha Kwaresma. Kwenye kipindi cha Kwaresma tunaambiwa irarueni mioyo yenu. Kuna mambo mengi ambayo tunafanya kwa kipindi cha Kwaresma ambapo yanakuwa tu ni mambo ya nje na moyo hatuufanyii kazi. Inafaa moyo ufanyiwe kazi. Inafaa moyo tuufanyie nini? Kazi. Moyo ufanyiwe kazi. Kuna mambo mengi ya nje tutafanya na ila hali moyo umeuacha. Hauendi kitubio, hausamehi watu. Ukisaidia watu lazima utangaze. Unachochea watu, moyo umejaa wivu, unafurahia wenzako wanapoteseka. Wenzako wanapopitia magumu unafurahia. Au simami na kazi ya Mungu. Unachukia watu, unadharau watu. Ili hali unasema mimi nimefunga. Ili hali unasema mimi nimefunga, mimi nimefunga, mimi nimefunga. Tumsifu Yesu Kristo. Inafaa kufunga kwetu, amesema turarue moyo. Kutoka kwenye moyo kutoka mambo mazuri. Kutoka kwenye moyo Maneno ya kuleta umoja, kuleta upendo, ya kuweka watu wa Mungu pamoja. Umefunga, chuki ndio hiyo. Umefunga, huwezi salimia jirani. Umefunga, unanyanyasa watu. Umefunga, unapanga vitu za corruption. Rarua moyo. Rarua moyo. Mabadiliko itoke ndani ya moyo wako. Mabadiliko yakatoke ndani ya moyo wako. Tumsifu Yesu Kristo. Hatutaki drama za nje. Hatutaki drama za nje. Tunataka mabadiliko ambayo ina stem kutoka kwenye moyo. Unajua mtu akibadilika kwenye moyo, hata matendo yake ya nje yatakuwa mazuri. Lakini kama moyo hujabadilika, hata matendo ya nje haikui mazuri. Hatuko hapa kwa kujionyesha, bali tuko kwa kumaanisha kwamba tunataka turudishe uhusiano wetu na Mwenyezi Mungu. Na tunaporudisha uhusiano wetu na Mwenyezi Mungu, tunarudisha uhusiano wetu 100%. Tunarudisha uhusiano wetu 100%. Mungu anasema, Bwana anasema hivi, mnirudie kwa moyo wenu wote. Ujue mara nyingi tunarudia Mungu kidogo kidogo tu, sio kwa moyo wote. Ndio unapata mtu amerudi kwa Mungu na pia ako mahali pengine. Tumrudie Mungu kwa moyo wote.
Tumrudie Mungu kwa moyo wote, kwa kufunga na kulia na kuomboleza. Tunajinyima kwa sababu ya kutengeneza mahusiano yetu na Mwenyezi Mungu. Tunajinyima kwa sababu ya kutengeneza mahusiano yetu na nani? Na Mwenyezi Mungu. Huwa nasema Mungu ni relationship. God is a relationship. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, wote wakiwa ni Mungu mmoja. Sasa tunapofunga, tunapolia, tunapoomboleza ili kutengeneza mahusiano yetu na Mwenyezi Mungu, uhusiano wetu na Mwenyezi Mungu hauwezi kuwa sawa kama uhusiano wetu na wenzetu hauko vizuri. Tengeneza mahusiano na wenzako. Tengeneza mahusiano na wenzako. Kaa na wenzako vizuri. Kaa na wenzako vizuri. Heshimu watu. Sali pamoja na wenzako. Watendee mema. Ondoa chuki. Ondoa wivu. Kasaidie watu. Katamkia watu baraka, wenzako baraka. Shirikiana na wenzako kwa hali zote za maisha. Na Mungu atatenda. Na utashangaa mambo ambayo Mungu atakufanyia katika maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo. Weka imani kwake Mwenyezi Mungu. Fanyia kitu moyo wako. Acha kurarua tu mavazi ya nje, upate tu mtu amekunja uso na kaa kama chura, ati ndio watu waseme unafunga, ila hali unanyanyasa watu ambao unaishi nao. Ila hali unasumbua watu ambao unaishi nao. Hapana.
Umejaa ukora, hauongei ukweli, unajichanganya na kuabudu miungu, unanyanyasa watu, unanyakua mali za watu, unanyakua mashamba za watu. Hapana. Tenda mema, rarua moyo. Na tukimrudia Mungu na moyo wetu wote, Mungu atatusamehe, Mungu atatupokea na atatubariki. Atatubariki. Tumtolee Bwana sadaka. Tumtolee Bwana sadaka. Tusaidiane kwa kazi ya Mungu. Tusaidiane kwenye kuendeleza kazi ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Tunaposaidiana kwenye kuendeleza kazi ya Mungu, baraka zinaingia na tunafunguliwa. Kwa hivyo Mungu hataki drama, anataka tufanye kitu ambayo imetoka kwenye moyo, kitu ambayo inaleta transformation, mabadiliko. Kuita watu katika mkutano mtakatifu ni kuja kwenye ibada, na tuje wote, watoto, watu wakubwa, vijana, tuje wote kwenye ibada na tukamtukuze Mungu.
Usiwe na chochote cha kukuzuia. Ndio maana wanasema bwana harusi atoke, bibi harusi atoke, au usiwe na chochote cha kuzuia. Tuje kwenye kusanyiko takatifu la kumtukuza Mungu. Na pia makuhani, sisi mapadri tuwaombe kwa Mwenyezi Mungu kwamba Mungu hurumie taifa lako. Kila mtu sasa amewajibika. Makuhani, nyinyi mmetoka, makuhani tumetoka, tumekuja, tunaomba huruma yake Mwenyezi Mungu. Na Mungu atahurumia taifa letu. Mungu atahurumia taifa letu. Kwa hivyo sisi tutaendelea kuombea kama makuhani. Sisi tuombe kabisa na kuitisha huruma ya Mungu kwa taifa lake. Tuombe Mungu kabisa. Hatutaki watu watuchekelee. Hatutaki urithi wetu upotee. Ni kuomba Mungu kabisa naye anaenda kutusikiliza. Ni kuomba Mungu kabisa naye anaenda kutenda. Kwa hivyo tukichukua jukumu la kila mmoja wetu, tubadilike, tumrudie Mungu, tusali. Mapadri tufanye jukumu letu. Kweli Mungu atatuhurumia, atatutendea kwa moyo wake wa mapendo na kuhurumia taifa lake. Kwa hivyo huu msimu wa Kwaresma ambao tumeanza, naomba uwe msimu wa mabadiliko, uwe msimu wa kujirudia, uwe msimu wa kutenda mema, uwe msimu, yani mfungo wako, kusali kwako, kutoa sadaka yako, isiwe tu mambo ya nje, itoke kwenye moyo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa wakati huu, hasa kwa kipindi cha Kwaresma ambacho tumekianza. Nashukuru kwamba mwenyewe umetuanzisha hii safari ya Kwaresma. Mungu, tunaomba neema ya kujirudia, ya kurarua mioyo zetu, ya kufanya mabadiliko kutoka kwenye moyo. Mabadiliko ikatoke kwenye moyo. Tusiwe tu watu wa drama, bali watu ambao tunaposema tumebadilika, tunamrudia Mungu kweli. Tubadilike, tumrudie Mungu, na pia kwa vile Mungu is a relationship, nasi pia tuwe na mahusiano mazuri na wenzetu. Tuwe wakarimu, tuwe wapole, tupende msamaha, tuishi kwa amani, tuache wivu, tuache chuki, tuishi vizuri, tuweze kumtukuza Mungu. Hii yote itusaidie kumrudia Mwenyezi Mungu. Mungu, takasa mfungo wetu. Mungu, tunaomba ukautakase mfungo wetu, ili tunaposali, tunapofunga, tunapotoa sadaka, yote itoke kwenye moyo ili iweze kutuletea baraka.
ili iweze kutuletea baraka. Badilisha matendo yetu. Tujalie neema ya kubadilisha matendo yetu. Tujalie neema ya kuwa Wakristo wa ukweli. Tujalie neema ya kuzidi kulitangaza neno lako na kufanya kazi yako. Tunaposali, tunapofunga, tunapotoa sadaka, tunaomba pia Mungu ukakutane na mahitaji yetu, mahitaji yetu ya kimwili na kiroho. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea tu kutuombea ushindi, endelea kutuombea baraka katika maisha yetu. Tuombee ili tuweze kuwa na mfungo ambao unakubalika mbele zake Mwenyezi Mungu. Mama Bikira Maria, endelea kutuombea. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio, Mungu azidi kuwabariki. Na kweli irarueni mioyo yenu, sio mavazi yenu. Mrudieni Bwana. Ni Father Aga. Tumsifu Yesu Kristo. Nawatakieni siku mfungo mzuri.